Huyu mama wetu MCA ni kama ameturuka.
Ongea ikutoke.
Kwa sababu kutoka Butonge mpaka Chebukutumi amemwaga mara sasa ni mwezi mmoja. Hii mara haijatandazwa. Na huyu mama anasema Chebukutumi mpaka mwaka mmoja ndio watandase maramu. Kwa sababu tulimpigia kura kwa sababu tulikuwa tunampenda. Na hiyo tulimpigia kura kwa sababu tulikuwa na mheshimiwa Meja John Koyuruka.
Hii barabara imetusumbua, hata mimi mke wangu ndiye alijifungulia kwa njia sababu ya hii barabara. Sasa naomba mheshimiwa, kama mahali yenye yako akuja atoe maramu yake, tutafute mtu mwingine atuwekee maramu. Vijana oye!
Tuti Maraga. Bemia sa omundu uli strong yesi amurere tawe.
Sisi tumeona hii njia tangu bana walime ilikuwa ambayo tulikuwa tumezoea sana, lakini tangu walime wamwage hizi vitu hatujaona mabadiliko. Juzi nimepita na bibi yangu hapa, alienda kujifungua, lakini kufika hapo mbele nilitereza zaidi na nikaanguka bana. Bibi yangu sasa hivi niko hivi akosi, sijui mtu alimwaga hizi vitu alifikiria nini ama tulimkosea nini, lakini mimi ningeomba tungetengeneza hii njia bana, tungepita na salama.
Sasa vijana wa bodaboda wamesema MCA pamoja na contractor washirikiane na watoe hii maramu kwa hii barabara, kwa sababu imewashinda kumaliza. Hata kitu ingine hawakumwaga barabara yote. Sasa sisi kama vijana wa Chebukutumi tumeamua na tunaomba MCA na contractor ambaye hatujui wakuje watoe hii maramu hapa Chebukutumi. Watu wanataka wapite. Saa hii tangu wamwage hii maramu is almost 2 months. Kupita imekuwa shida. Vijana wanapita kwa msituni na pikipiki. Siku moja kuna bodaboda mmoja alikuwa amebeba mama anaenda kujifungua hapa Chebukutumi. Kwa sababu ya barabara mbovu, huyo mama alijifungulia kwa njia. Na watu wa Chebukutumi wanasema hivi, kama walipiga kura vibaya, MCA akuje awaambie, akuje kinagaubaga awaambie. Vijana wamechoka.